Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam, lakini na yale yote yaliyotokea nje ya jiji la Dar es Salaam. Jina langu ni Amina Chekanaye na tunaanza na muktasari wake. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Ghalib Bilali amesema uchumi wa Tanzania unakuwa kwa 7% kila mwaka ukilinganisha na pato la taifa ambalo linakuwa kwa 3.8% kila mwaka. Naibu Waziri wa Kazi na Ajira Bwana Makongoro Mahanga ameiomba Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kutoa ushirikiano kwa madaktari wa tiba za asili nchini. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Ghalib Bilali amesema uchumi wa Tanzania unakuwa kwa 7% kila mwaka ukilinganisha na pato la taifa ambalo linakuwa kwa 3.8% kwa mwaka. Makamu wa Rais ametoa takwimu hizo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa mwaka wa taasisi inayojishughulisha na utafiti wa masuala mbalimbali nchini inayojulikana kama REPOA. Dr. Bilali amesema kuwa kutokana na utafiti huo, Watanzania wanapaswa kufanya shughuli mbalimbali ili kupiga hatua za maendeleo na hatimaye kukuza pato la taifa.
Mkutano wa REPOA ambayo ni taasisi inajihusisha na masuala ya utafiti katika mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya nchi yetu. Mada kuu katika mazungumzo ya hapa ni namna gani tunaweza tukawa na maendeleo jumuishi, kwa maana ambayo maendeleo yanamgusa kila mtu, yanamfikia kila mmoja wetu. Watakuwa wanakaa hapa kwa siku mbili kuzungumzia maswali hayo. Vipi tunaweza tukapiga hatua tukaonesha kuwa tunaendelea, lakini yale maendeleo vile vile yanaonekana na kila mmoja wetu. Kwa mfano, katika siku hizi za karibuni tulikuwa tunasikia wengi wetu kwa nchi yetu inaendelea kwa hatua nzuri, ambayo kila mwaka uchumi wetu unakuwa kwa 7%. Lakini ukimuuliza mtu kwa kawaida anaweza kuambia mimi sioni uchumi wetu kama unaendelea kwa 7%, kwa sababu maendeleo yanavyojidhihirisha katika jamii inawezekana ikawa sio katika kumfikia kila mmoja katika nchi yetu, lakini inajitokeza zaidi katika sehemu nyingine na sio katika sehemu ambazo zinaonyesha mfuko wetu umepanuka zaidi kuliko ulivyokuwa. Kwa mfano, maendeleo makubwa yanayopatikana katika kujenga miundombinu, katika elimu, katika afya na vinginevyo, ni maendeleo ambayo ni kama mtu amepanda mbegu kwa baadhi ya sehemu na kusubiri baadaye, baada muda kidogo ndio itaweza kuonekana. Lakini kwa kawaida si rahisi kwa mtu akasema unapopata maendeleo yanayokwenda kwa 7% kila mwaka yatajidhihirisha kwa haraka katika mfuko wa mwananchi wa kawaida. Hili ni moja katika jambo atakuwa analizungumzia, kwa sababu hapa kwetu Tanzania kwa mfano tunajua kwa uchumi unakuwa na hakuna anobisha, unakuwa kwa 7% katika kipindi cha miaka 7 iliyopita au so, lakini bado uchumi au pato au ongezeko la pato la kawaida la Tanzania limeongezeka kwa 3.8%. Sasa kuna tofauti. Uchumi unaangaliwa kwa ujumla wake, lakini pato la taifa linamhusu kila mmoja wetu. Kwa hivyo ndio maana unakuta pato la taifa limekuwa kwa 3.8%, lakini uchumi wa nchi umekuwa kwa 7%. Na ukitaka kujua kama uchumi umekuwa kwa 7%, angalia mandhari inavyobadilika, angalia vitu vinavyobadilika katika nchi, kwa mfano upanuzi wa elimu, upanuzi wa barabara, upanuzi wa maji safi na vitu vingine mbalimbali. Hivi vinaweza vikawa ni kipimo kwa namna gani uchumi unavyokuwa katika nchi. Lakini unapokuja pato la mtu, hilo ni swala ambalo lazima muulize mwenyewe binadamu, kitu gani ameweza kufanikiwa katika swala hili, kwa sababu linakuwa linagawika katika sehemu pana kubwa zaidi.
Akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi mkuu wa REPOA Profesa Samuel Wangwe amesema kuna umuhimu wa kuleta tija katika sekta ya kilimo na biashara ndogondogo ili kuhakikisha pato la taifa linaongezeka.
Hapa karibuni pamejitokeza wazi, takwimu zinaonyesha Umaskini haujapungua pamoja na kwamba uchumi umekua. Sasa tunajiuliza uchumi unaweza kukua vipi? Tufanye utafiti kuelewa namna ambavyo uchumi unaweza kukua na maendeleo kuja ambayo yanafaidi au yanawafikia wananchi walio wengi, ili wananchi walio wengi waweze kuona matunda ya mafanikio hayo ya maendeleo. Kwa hiyo ndio lengo kuu la kujaribu kuelewa zaidi hilo swala. Sawa. REPOA kila tunapofanya utafiti tunakuja na mapendekezo ya nini kiweze kufanyika. Sasa ambacho kinajitokeza hapa ni umuhimu wa kuleta mageuzi ya kiuchumi na tija kukua katika zile sekta ambazo sasa hivi maskini ni wengi, kama sekta ya kilimo, sekta za biashara ndogo ndogo na za kawaida, ili uchumi unavyokuwa ukue na wengi wengi waweze kushiriki katika ukuaji wa uchumi huu.
Katika mkutano huo, mwenyekiti taifa wa chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba amesema umasikini wa kipato haujapungua kwa kuwa hivi sasa katika kila Watanzania 100, 70 kati yao wana umasikini wa kutupwa.
Kwa kweli nadhani majadiliano yatakuwa ni mazuri, lakini tatizo moja kubwa la kuweza kupambana na kuondoa umaskini kwamba ni wazi inazungumzwa katika miaka 10 iliyopita uchumi umekuwa kwa zaidi ya kwa wastani wa 7% kila mwaka, lakini inapokuja kwenye umaskini, umasikini wa kipato haujapungua sana, na huu unatumia kigezo cha umaskini kinachotumiwa na serikali kwa mtu wa Dar es Salaam akiishi na kutumia shilingi 640 kwa siku au zaidi, yeye anahesabiwa sio maskini. Ukitumia kigezo cha kimataifa cha kutumia $1 au chini ya hapo, 70% ya Watanzania, katika kila Watanzania 100, 70 ni maskini wa kutupwa. Sasa kwa sababu gani tumekuwa tunaendelea kuwa na umaskini huo? Jambo la kwanza, ukuaji wa uchumi haujaongeza ajira inayolipa vizuri. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na ukuaji wa uchumi unaoongeza ajira kwa vijana wetu, wapate ajira inayolipa vizuri. Jambo la pili, sekta ya kilimo imesahauliwa kwa muda mrefu, na sekta ya kilimo ambako 75% ya Watanzania wanaishi na kutegemea sekta ya kilimo imekuwa haikui kwa kasi inayohitajika. Kilimo tunaambiwa kinachangia 25% ya pato la taifa, wakati kinaajiri 75%. Kwa hiyo uzalishaji na tija kwenye kilimo ni kama theluthi moja ya uzalishaji kwenye sekta zingine. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza uzalishaji wa sekta ya kilimo. Tatu, utekelezaji wa mipango. Tumekuwa mabingwa wa kuwa na mipango mingi, lakini kwenye utekelezaji hakuna usimamizi wa karibu wa kuhakikisha kwamba ule utekelezaji unatekelezwa kama inavyohitajika na watu wanafaidika na utekelezaji. Usimamizi wa mambo ya serikali umekuwa ni mbovu kidogo, na priorities au vipaumbele vinakuwa vingi. Nitoa mfano, nilipokuwa namsikiliza rais anazungumza na majaji siku ya sheria, akawaahidi kwamba tutahakikisha kwamba bajeti yenu haiguswi, mnapata bajeti kama ilivyopangwa. Nilipomsikia rais anazungumza kwenye kutoa vitambulisho vya kitaifa, alizungumza kwamba bajeti ya vitambulisho vya kitaifa itatolewa kama ilivyopangwa. Akizungumza na tume ya Jaji Warioba ya mabadiliko ya katiba, bajeti ya mabadiliko ya katiba itawekwa na kazi hiyo ifanyike kama ilivyopangwa. Sasa inakuwa vipaumbele ambavyo vinakuja kuzungumzwa, labda kilimo, miundombinu na hivi, unajikuta kwamba katika utekelezaji vipaumbele hivyo havitekelezwi. Na jambo lingine ambalo hapa lijazungumzwa na limezungumzwa kwamba tunakuwa tuna mipango lakini hatuna utaratibu wa kuwa na bajeti ya kutekeleza mipango hiyo. Na mipango bila bajeti ya kutekeleza ni kama karatasi tu umeandika, ni kama rasimu, sio mpango wenyewe. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na vipaumbele na mipango yetu iwe na bajeti, na bajeti hiyo iwe.